Una nini? Ngoja ni kuna kitu kimoja nataka niweke sawa kuhusiana na swala la Wazanzibari, kuhusiana na swala la katiba mpya, kwamba Wazanzibari hawazungumzii kuhusiana na swala la katiba mpya, na vile vile labda kutokana labda na chama ambacho kipo Zanzibar kwa sasa hivi, ni swala ambalo labda Wazanzibari wameridhika na swala hilo. Hizi hoja kwa kweli, kwa upande wangu nasema si hoja hasa, kwa sababu kwa wale wafuatiliaji wa siasa za Zanzibar, siku mbili zilizopita naibu kiongozi wa ACT Wazalendo Babu Duni Haji ni kwamba amezungumzia swala la katiba na kusema kwa nini CCM hawataki katiba mpya, na hiyo imefanyika siku mbili tu zilizopita. Na huyu ambaye tunamzungumza, ambaye namzungumza Babu Duni, ni kwamba ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Nafikiri ni sina uhakika, lakini nafikiria ni kiongozi, labda naibu kiongozi wa chama cha ACT, nafikiri baada ya Zitto Kabwe kama kiongozi mkuu, nafikiri nani sio naibu wake sijui au sijui kaimu sijui vyeo vyao wenyewe walivyo, kwa sababu si mwanachama, lakini naona amelizungumzia hilo kwamba kinazungumziwa chama cha upinzani. Kwa hiyo hoja ambayo tuko nayo hapa ni kwamba tunachokizungumza, ipi nguvu ya Zanzibar katika ajenda ya katiba ya Tanzania? Hii ndio hoja ambayo tuko hapa tunaijadili. Sasa kwa wale ambao labda ndo kwanza wamefika, ambao labda hawajasikia mazungumzo ya wale ambao tulikuwa tunatoka nayo, ni kwamba tunazungumza ni kwamba ukiangalia katika historia na vile vile tukiangalia hiyo sheria iliyopitishwa ya mwaka 2012 ambayo Rais JK Kikwete ametia saini ya kufanyia review ya kwa ajili ya hiyo katiba mpya, ni kwamba amejaribu kusema au sheria iliyopitishwa na bunge la wakati huo na kuridhiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wakati huo, ni kwamba kuna mambo ambayo yaangaliwe. Suala ambalo alilolizungumza au suala ambalo lilozungumzwa ni kwamba kwanza iangaliwe suala la white paper namba 1 ya Tanganyika ambayo ni kwamba ipo mtandaoni. Suala la pili, katiba ya uhuru wa Tanganyika. Suala la tatu, katiba ya Jamhuri ya Tanganyika. Suala la nne, katiba mkataba wa muungano. Suala la tano, katiba ya mpito. Ya sita ikiwa ni katiba ya Tanzania ya mwaka 77. La saba sijui katiba ya Zanzibar ya mwaka 79 na mwaka 84, na vile vile sijui tume ya Nyulikindo, tume sio ya na wengineo ambazo zimetajwa katika ile sheria ambayo ile kamati ya Warioba ilitakiwa isimamie, na kila document ambayo wataiona ni kwamba itawasaidia katika suala hilo. Na ni kwamba kwa wale ambao walikumbuka au wanafuatilia watakumbuka Mheshimiwa Tundu Lissu alipokuja kuraise swala la hati ya muungano na kuzungumzia swala la uhalali wake na vitu kama hivyo. Hayo mambo ambayo tumeondoka huko, lakini tunajaribu tu kutoa katika zile historia ambazo tayari zimepitia. Sasa ukizungumzia masuala ya katiba ambayo kama Mheshimiwa Tundu Lissu alivyoelezea, baada ya katiba ya mwaka 61 ya Jamhuri, mabadiliko yalikuja yakafanyika ya katiba ya mpito baada, na hii ilikuja kutokana na ushawishi au Wazanzibar kuingia katika Jamhuri ya Muungano, ndio ikapelekea hiyo katiba ya mpito ya mwaka 65 ambayo ukiangalia katika katiba ile mna suala la kuunganisha vyama vya Afro Shirazi na Party, Afro Shirazi Party pamoja na TANU ambayo imo katika ile katiba ya mpito, lakini hakikuunganishwa chama hicho mpaka mwaka 77. Kwa hiyo unaweza kuona ni miaka karibu 12 kama nitakuwa sijakosea kwa hesabu zangu, ni kwamba tokea kukubaliwa hiyo katiba ya mpito mpaka kupitishwa hiyo katiba ambayo ilikuja ikazaa huo muungano wa vyama vya Afro Shirazi na TANU. Lakini utakuja kuangalia baada ya kuunganishwa vyama vile na kuwa ni nchi ni moja kama inavyozungumza katika hiyo katiba ya mpito, ni kwamba unaweza ukaona ni kwamba katiba ya mwaka 77 ikaja ikazaa tena mabadiliko makubwa ambayo yalifanyika mwaka 84, ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu ameeleza kwa upana kabisa, ilitokana na chagizo au na madai ya Wazanzibari. Kwa hiyo tayari inaonyesha ni kwamba ni uchocheo kama mwenyewe alivyotamka, ni kwamba ilikuwa ni ushawishi au spark ambayo imechochea moto wa kuleta mabadiliko. Ukija katika suala la vyama kuanzishwa, ni kwamba suala la katiba ni kwamba haikuja hapo tu. Mwaka 92 wakati wa kuanzisha vyama vingi, ni kwamba Vyama vya upinzani au vilikuwa vinakusudia kuingia katika serikali za Tanzania ilipotaka kuingia katika vyama vingi, ni kwamba ikabidi kilio cha watetezi au walikuwa wanadai vyama vingi walikuwa wanapigania suala la kubadilishwa katiba, yani wakataka katiba mpya, kwa sababu katiba iliyokuwepo sasa hivi pamoja na kwamba inasema ni katiba ya vyama vingi, lakini muundo wake ni katiba ya chama kimoja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba tokea mwaka 92 ilivyoanzishwa vyama vingi mpaka leo kilio kimekuwa hicho hicho, lakini imekuwa bado tunaendelea, pamoja na kwamba Zanzibar kufanya mabadiliko kadhaa ya katiba yake ikiweza kuisukuma upande wa pili na wao wafanye marekebisho ya katiba, lakini mabadiliko ya wazi kabisa ambayo yanasukuma leo au yanatishia muungano wenyewe ni katiba ya Zanzibar mwaka 2010, kwa sababu kama ulisikiliza vizuri katika mazungumzo haya, Mheshimiwa Tundu Lissu anazungumzia suala la kwamba la kuandikwa Tanzania ni nchi moja limekuja mwaka 84, ikiwa ni hoja kujibu hoja ya aliyekuwa rais wa pili wa Zanzibar Bwana Aboud Jumbe. Kwa hiyo Zanzibar wao wakabidi wa define katika katiba yao ya mwaka 2010 katika mabadiliko yake. Ibara ya kwanza ni kwamba wamezungumza kwamba Zanzibar ni nchi, lakini ibara ya pili wanazungumza Zanzibar ni nchi mbili ni moja katika nchi mbili zilizounda Jamhuri ya Tanzania. Kwa hiyo hii ilikuwa ni njia moja kuonesha jinsi gani ushawishi au kutaka kuonesha ni kwamba inatakiwa ni kwamba lazima katiba ya jamhuri nayo ifanyiwe overhaul kuhusiana kuendana na muktadha wa katiba iliyokuwepo Zanzibar. Na ukizingatia kwamba katika hivyo vipengele ambavyo tumevitaja ni kwamba katiba Baraza la Wawakilishi hawawezi wakavifanyia marekebisho mpaka waitishe kura ya maoni, kwa sababu katiba ya Zanzibar kuna baadhi ya vipengele kwamba haviwezi kufanywa marekebisho mpaka vikapelekwe katika vifanyiwe referendum au viamuliwe na wananchi wa Zanzibar kutokana na muundo wa katiba yao ya sasa. Kwa hiyo hii ni njia moja ya kuonesha uwezo au nguvu ya kusukuma ajenda ya katiba mpya kwa Tanzania. Sasa hoja iliyokuwepo ni kwamba je, jamii yetu ni kwamba ya Watanzania kwa pande zote mbili, je, wanauelewa wa kiasi gani? Hoja ni kwamba sasa hivi ni kwamba imeonekana ni kwamba hii hoja si hoja ya Chadema, hii hoja ni hoja ya watu wote, hususan na CCM, kwa sababu hao ambao wanaopinga nao pia wanapiga chapuo hiyo katiba. Lakini ni kwamba kiuhalisia ni kwamba lile grupu au tuseme ile popularity ya CCM au viongozi wale wa CCM ambao wako pale ile Central Committee ni kwamba hawalitaki jambo hili. Sasa ile kwa maslahi yake au si kwa maslahi ya nani? Lakini ukiangalia kutokana na katiba ambayo ipo, kwa njia moja au nyingine, kwa vyovyote vile inatakiwa lazima ifanyiwe mabadiliko ili iendane au iweze ku accommodate katiba hizi mbili ili kuleta usawa katika swala la muungano. Ndio hoja ambayo ipo. Sasa tukianza kuzungumza sasa hivi ambazo labda tunazungumza, mwenzangu hapa amekuja mchangiaji, swala la kero pamoja na faida ambazo wanapata upande mmoja kwa upande mwingine. Pande zote mbili wanalalamika ya kwamba Zanzibar ni kwamba wao wanalalamika hawana wanachopata katika muungano, lakini Watanzania bara nao wanalalamika kuhusiana na swala la Tanzania bara. Lakini je, jamii hiyo inafaidika vipi? Awali ya mazungumzo nilizungumzia suala ya kwamba Wazanzibari nao hawako salama. Nikazungumzia kwa mfano, ukiangalia katika sura ya 5 ya katiba ya Zanzibar inazungumzia suala la chombo cha kutunga sheria. Unaona ni kwamba kuna vyombo viwili vya kutunga sheria, Baraza la Wawakilishi na vile vile Rais wa Zanzibar naye vile vile ni sehemu ya kutunga sheria. Ndio katiba Zanzibar inavyoeleza hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza ni kwamba bado kuna mapungufu. Sasa je, jamii hii ya Watanzania au Watanzania wana uelewa kiasi gani juu ya muktadha wa kupigania suala la katiba mpya? Hapa hatupo leo kujadili kero kwamba nani anafaidika au nani hafaidiki, ingawa ni moja katika mazungumzo, lakini tunajikita ni kwamba watu au jamii ya Watanzania kwa pande zote mbili wanauelewa wa kiasi gani kuhusiana na suala hili la katiba ya Tanzania. Hili ndio suala ambalo tupo hapa tunalijadili. Sasa naomba, kwa sababu mimi ni msimamizi leo, naona wenzangu wamenisusia, kwa hiyo mimi sitaki niwe ni mchangiaji leo katika kazi hii, wala sitaki ku back out hizo hoja ambazo zimekuwa na nini, lakini nilikuwa najaribu kutoa clarification tu ya mazungumzo yetu na kuongoza mjadala huu kuhusiana na suala hili ambalo limetukabili.
Sasa namuona kaka Tundu Lissu ni kwamba ana break ya mic, kwa hiyo acha nimkaribishe Tundu Lissu labda aendelee. Kaka Tundu Lissu, unaweza kuendelea tafadhali.
Asante. Sasa kwa vile rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Tanganyika, actually ni rais wa Tanganyika anayetawala pamoja na Zanzibar. Kwa vile rais wa Tanganyika anayetawala pamoja na Zanzibar anatoka Zanzibar, tunaanza kusikia hoja za Watanganyika kwamba Wazanzibari ndio wanufaika wakubwa wa muungano. Hizi hoja hazikuwepo kabla ya tarehe 17 Machi ya mwaka jana, kwa sababu aliyekuwa anakaa Ikulu ya Magogoni alikuwa wa kwetu. Hizi hoja zote ni hoja potofu kwa sababu zinapuuza muundo na mfumo wa serikali, badala yake zinaangalia watu binafsi, zinaangalia individuals badala ya kuangalia institutions na structures za hizo za governance. Zinapuuza kabisa structures za utawala, zinapuuza mifumo ya kiutawala, mifumo ya kikatiba, zinaangalia tu individuals. Huyu anatoka Zanzibar, kwa hiyo tunatawaliwa sasa na Wazanzibari. Hardly less than a year before, kama sema kabla ya 17, hakukuwa na habari hii ya kutawaliwa na Wazanzibari. Hakukuwa na hii habari kwamba Wazanzibari wanafaidika, wamefika na muungano, wana nchi yao, na bunge lao. All that we are beginning to hear now haikuwepo kabisa. Ni hoja ambazo ni rahisi kudanganyia watu, lakini haziwezi katibu tatizo ya kimsingi tuliona. Hoja yangu ni kwamba Tanganyika tulichopoteza pekee ni jina. Kwa wale wanaosema kwamba Tanganyika imepotea, ni imepotea jina tu, jina tu. Lakini taasisi zake, taasisi za Tanganyika tulizoingia nazo kwenye uhuru hazikubadilika hata kidogo. Kama zilibadilika kwa sababu ya muungano, zilibadilika kwa namna ambayo iliongeza mamlaka ya Tanganyika, sio kuyapunguza. Nimesema na sijasikia mtu akipinga kabisa hapa. Nimesema kwamba kwa sababu ya muungano leo Majaliwa mnamuita nani? Waziri mkuu wa kitu gani? Waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano. Jaji Mkuu Ibrahim Juma mnamuita nani? Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano. Hawa wote ni Watanganyika wote. Jaji Mkuu wa Tanganyika huyu Jaji Mkuu Ibrahim Juma in fact hana mamlaka yoyote Zanzibar. Waziri Mkuu Majaliwa hana mamlaka yoyote Zanzibar, isipokuwa anaitwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulichopoteza ni jina. Wimbo wa taifa huyu, Mungu ibariki Tanzania, hii ilikuwa ni Mungu ibariki Tanganyika.
Imekuwa Mungu Ibariki Tanzania baada ya 64. Zanzibar walikuwa na wimbo wao wa taifa, hata siufahamu, nasikia upo tena siku hizi eh? Nembo ya bibi na bwana, uhuru na umoja, hiyo sio nembo ya Wazanzibari, ni nembo ya uhuru wa Tanganyika eh? Mahali popote utakapoona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ilivyosema mojawapo ya decree za Mwalimu Nyerere za tarehe 26 Aprili, mahali popote ambapo pameandikwa Jamhuri ya Tanganyika pasomeke Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. We lost a name, we gained a country. Zanzibar ina serikali yake, yes. Ina bunge lake, yes. Ina mahakama yake, yes. Lakini kwenye mambo yote muhimu, mambo muhimu ni mahusiano ya kimataifa, sio ya kwao. Ulinzi na usalama sio wa kwao. Fedha na sarafu sio ya kwao. Madini na mafuta ya nishati sio ya kwao. Kodi na ushuru wa forodha sio ya kwao. Uraia sio ya kwao. Na sio ya kwao kwa sababu waliyanyang'anywa kwa sababu ya muungano. Kwa hiyo kama unaangalia tu nani yuko kwenye nafasi gani ya utawala, hiyo ndio inakupa hoja ya kusema tunatawaliwa na nchi ni hoja ya kufanya nini, ya kupotoshea watu ambao hawaelewi mambo haya, ambao wanaangalia tu mambo nini kijuujuu. Si hoja yoyote ya maana ya nani ya kisiasa au ya kikatiba kwa kweli. Naweza nikakubaliana na watu wengi kwenye hoja hii kwamba ukiangalia muungano, kwa sababu mara nyingi tunasema Wazanzibari wanafaidi au Tanganyika wanafaidi. Hivi ni Wazanzibari gani hasa wanaofaidi, au Watanganyika gani hasa ambao wamefaidi kutokana na Tanganyika kuchukua mamlaka ya Zanzibar? Ukweli ni kwamba huu muungano umekuwa muungano wa watawala tu, umekuwa muungano wa watawala tu. The vast majority ya wananchi wa kawaida wa Tanganyika na wa Zanzibar wamekuwa ni beba punda wa mizigo tu wa utawala huu na wa muungano, sio watu ambao huwezi ukasema the vast majority ya mamilioni ya Watanzania Watanganyika wamefaidika na muungano huu. Huwezi ukasema vast majority ya Wazanzibari wamefaidika na muungano huu. Waliofaidika na muungano huu ni wale wachache ambao wamepata nafasi za kiutawala kwa sababu ya nini ya muungano huu, na ni wachache sana, na hao ndio wanao ambao tukitaka kuwa wa kweli tunaweza tukasema kwa uhalali kabisa hawa ndio wanufaika wa muungano. Lakini ukiangalia majority ya Wazanzibari ni maskini wa kutupwa. Ukiangalia majority ya Watanganyika ni maskini wa kutupwa. Hawajafaidika kwa lolote kutokana na nini na muungano. Watawala wamefaidika. Kwa tunapokuwa tunazungumza mijadala ya aina hii, tutumie haya maneno kwa tahadhari kwamba Wazanzibari wamefaidika. Wazanzibari ndio wanaofaidika. Wazanzibari wanaofaidika ni kina nani? Tuende mbele zaidi na kuangalia hivi ni Wazanzibari gani hasa Wanaofaidika ni wangapi? In fact, ni wangapi ambao wamepata nafasi kwa sababu ya muungano? Sio wengi sana. Ukiangalia Watanganyika vile vile, ni wangapi ambao unaweza ukasema muungano huu kwa sababu tu ya kuwepo umewapa nafasi? Ni mabalozi wangapi ambao wasingekuwa mabalozi bila kuwepo muungano? Au wabunge wangapi ambao wasingekuwa wabunge bila muungano? Au majaji wangapi wasingekuwa majaji leo bila kuwepo muungano? Tukifanya hivyo tutagundua kwamba in fact wafaidika wa muungano ni wachache sana, ni wachache sana. Nilitaka niweke hilo sawa, manake naona tunaenda kwenye nini, kwenye kunyoosha kidole kwamba aha, sasa tunatawaliwa na Wazanzibari sasa, na nafikiri hiyo ni mjadala ambao hautatusaidia lolote kujibu matatizo ya kimsingi yanayotukabili.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa uchambuzi wako na vile vile kuonesha dira ya mazungumzo yetu hususan kuhusiana na hoja ambayo tuko nayo ya katiba mpya kwa Tanzania. Namuona Joseph naye ana blinks. Joseph.
Ya, mi na swali tu kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kama anaweza kuclarify hii view ya kwamba kama Zanzibar wao wanaona wametengeneza katiba na imepigiwa kura na wananchi wa Zanzibar kama referendum, which means wana katiba ambayo ina kwa mtiririko huo ina legitimacy ya Wazanzibari na huku Tanzania Tanganyika, nakuwa mwangalifu kuchagua maneno, Tanzania bara au Tanganyika, hapajawahi kuwa na process yoyote ya kutunga katiba ambayo ilihusisha wananchi wakaipigia kura ikakubalika kama ni katiba ya wananchi. Kwa mantiki hiyo, je, unaweza kutafuta ulinganifu wa nguvu ya kudai katiba mpya kati, yani toka Tanganyika ukilinganisha na Zanzibar, ukiweka maanani kwamba Zanzibar tayari walishafanya referendum wakatengeneza katiba yao vizuri, na kwa sehemu kubwa pamoja na kwamba haingii katika equation ya muungano vizuri ukiangalia, lakini je, hiyo fact kwamba wao walienda mbele wakapigia kura ya maoni wakapitisha katiba na wakaweka vigezo vya kuilinda katiba kwamba haitabadilishwa mpaka tena wote pamoja wananchi tukae. Je, hiyo haifanyi sasa kwamba Zanzibar kuitegemea katika hii movement ya kudai katiba mpya isiwe kitu ambayo ni productive sana? Sijui kama swali langu linaeleweka.
Nalielewa, ni swali zuri sana. Mimi sijasema hata kidogo na sitasema hata kidogo kwamba tuwategemee Wazanzibari kupata katiba mpya. Sijasema hivyo. Nilichosema ni kwamba katika historia yetu ya kikatiba Wazanzibari wamekuwa chachu ya mabadiliko ya katiba kwa kama ambavyo nilielezea mwanzoni, na nikasema kwamba Wazanzibari wataendelea kuwa chachu ya mabadiliko ya katiba, na nimesema kwa nini? Kwa sababu ya muungano. Ishu kubwa kubwa kuliko zote inayowaunganisha Wazanzibari ni ishu ya muungano, na ishu kubwa inayowadivide Wazanzibari kubwa ni ishu ya muungano vile vile. Bila ishu hiyo inayounganisha na divide kutatuliwa, haya mabadiliko yafanya actually hayana manufaa sana kwa sababu jini la siasa za Zanzibar tangu mwaka 64 liko Dar es Salaam. Mwamuzi, ultimate mwamuzi wa siasa za Zanzibar sio Wazanzibari, ni Dar es Salaam. Anayeamua nani awe rais wa Zanzibar ni Dar es Salaam, sio Wazanzibari, sio kura zao. Unanipata? Mwinyi hajachaguliwa na Wazanzibari, amechaguliwa na wenye majeshi Dar es Salaam. Kama ilivyokuwa kwa Ali Mohamed Shein, kama ilivyokuwa kwa Amani Karume, kama ilivyokuwa kwa yule wa kabla ya Karume alikuwa anaitwa nani?
Salmin Amour.
Salmin Amour, kama ilivyokuwa kwa Jumbe mwenyewe, kama ilivyokuwa kwa Mwinyi. In fact Mwinyi hakupigiwa hata kura. Huyu Mwinyi aliyekuwa rais mzee, alipachikwa Dodoma tu alipomng'oa nani Aboud Jumbe. Hakupigiwa kura na Wazanzibari. Jumbe aliingizwa madarakani na Nyerere. Ni Nyerere aliyewaambia wale baada ya Karume kuanza, mkiweka mwanajeshi, manake mrithi wa Karume aliyekuwa anapendekezwa alikuwa Kanali Seif Bakari. Sasa mkiweka mwanajeshi itaonekana kama serikali imepinduliwa. Next, Jumbe. Kwa hiyo chochote ambacho Wazanzibari wanakifanya kwenye katiba yao hakiwezi kikawa na manufaa makubwa kwao. Sisemi manufaa yoyote, nasema hakiwezi kukawa na manufaa makubwa kwao bila kutatua hili tatizo la jini lililoko Dar es Salaam, muungano. Muungano. Kwa hiyo hawawezi wakakimbia. Nilisema mwanzoni wanafikiria kuna kisikiliza kwa makini utasikia watu wanasema tusimkwaze mama, tusimkwaze mama, tusimkwaze kwa sababu ni wa kwetu. Mama hata wapa Wazanzibari kile walichokipoteza mwaka 64 hawezi kuwapa, kwa sababu akiwapa anaondoka pale. Akiwapa Wazanzibari kile ambacho kilipotea mwaka 64, the basis ya urais wake inapotea. Kwa hawezi akawapa. Na kwa sababu hawezi akawapa, matatizo ya kimsingi ya Zanzibar hayawezi yakatatuliwa na mabadiliko ya katiba ya Zanzibar. Na kwa hiyo Wazanzibari watarudi kwenye mjadala wa katiba. They must. They must, kwa sababu they won't get anything kutoka hiyo serikali ya umoja wa kitaifa. Hawatapata chochote za viti viwili vya mawaziri na makamu wa rais ambaye anatumwa tu. Hawezi kupata chochote zaidi ya hiyo. Hakuna mabadiliko ya katiba, hakuna tume huru, hakuna chaguzi za Zanzibar zikawa huru, kwa sababu chaguzi za Zanzibar zikiwa huru, serikali itakayokuwa madarakani Zanzibar haitakuwa hii itakayokubali kutawaliwa kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa kwamba hata kama hiyo feeling kwamba tusimkwaze mama kwa sababu ni kwetu haitawafikisha popote. Watarudi kwenye kudai katiba mpya, kudai muundo mpya muungano, kudai mamlaka za kamili ya Zanzibar. The logic of the situation, the logic of the institutional logic, the constitutional logic, the political logic demands wadai katiba mpya. Huyu wa nani mama hana tofauti na Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi hakuwapa chochote zaidi ya waziri hapa na pale, ambao walikuwa wanapata hata wakati wa Nyerere, walikuwa wanapata wakati wa Mwinyi, wakati wa Mkapa, wakati wa Magufuli. You had Zanzibar ministers.
What Zanzibar lost, independence, control ya foreign affairs, control ya defense and security, control ya finance na nani na sarafu, control ya customs na uraia na nini, mama hawezi akawa na hawezi wakaipata nje ya katiba mpya. Kwa hiyo wala hayo mabadiliko ya katiba ninaweza nikasema wanisamehe, ni ya kujifurahisha tu, hayabadili chochote. I repeat, hayabadili chochote katika hii colonial relationship ya Zanzibar na Tanganyika.
Asante sana, the hard truth anyway. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa majibu mazuri ambayo umempa ndugu kaka yangu hapa Joseph. Na kuna mtu yeyote ambaye labda anataka kuchangia au kuuliza swala? Mtu yeyote? Au wengine naona leo anapata hii upepo wa kisulisuli, naona wanaingia wakitoka tu. Masanja.
Mimi nilikuwa nasikiliza lecture kutoka kwa Mheshimiwa Rais wangu hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri niendelea kujifunza mengi zaidi hapo. Kwa hiyo napenda kumsalimia tu kwamba kutoka Busanda tunamsalimia sana Mheshimiwa Rais wetu.
Asante kaka Masanja.
Miguel, alafu atafata Ali. Miguel naonyesha ni kwamba yuko mbali. Kwanza nimkaribishe Ali alafu utafata Hamisi. Ali, karibu Tanganyika.
Okay, asante sana, asante sana. Kwanza na wasalimu wote na napenda nimsalimu sana kipenzi changu mdogo wangu huyu Bwana Tundu Lissu. Mimi niko mbali huku, nafurahi sana nikisikia sauti ya mdogo wangu huku, na siku moja pamoja na umri wangu, siku moja inshallah Mwenyezi Mungu atajalia utakuja kuwa kiongozi wangu, angalau uwe hata diwani wangu au mwenyekiti wa serikali za mitaa, uwe rais kabisa, yani uwe kiongozi wangu. Sasa mimi ninachotaka kuchangia ni kwamba hii nguvu ya Zanzibar katika ajenda yetu hii ya katiba mpya ya Tanzania, yani kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar wana katiba fulani, labda kwa kiasi fulani wanaipenda au imetatua matatizo kadha wa kadha, lakini sio yote, na sidhani kama hata asilimia 10 au 20 ya zile kero, kwa sababu kuna kero nyingi haswa haswa Wazanzibari, kero yao kubwa kwanza ni kupata nguvu au kupata nafasi ya kuchagua kiongozi au viongozi wanaowataka wao. Lakini japokuwa kuna watu wanafikiri labda wana katiba nzuri, lakini bado hawana uwezo wa wao kupata viongozi wanaowataka wao. Sasa mi nafikiri Zanzibar ina nafasi kubwa sana ya kusaidia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hatuwezi kuwa na katiba nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama hatutakuwa na katiba ya Tanganyika. Kwa hiyo kama kuna mtaalamu yeyote anaweza kuzungumza vipi tupate katiba ya Tanganyika ili katiba ya Zanzibar iwe na nguvu na tuwe tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mi nafikiri tunahitaji sana katiba ya Tanganyika ya Tanzania ili ya Zanzibar iwe na nguvu, ili na Wazanzibari pamoja na mambo mengine basi wapate nafasi ya kuweza kuwaweka madarakani watu wanaowataka. Mimi napenda nichangie hapo, asante.
Asante sana Ali kwa mchango wako Tanganyika, tunashukuru kwa mchango wako. Ali Hamis.
Mimi nilikuwa sina la kusema. Asalamu alaikum. Kuna watu wawili waliingia chini, aliingia Mtobi na Ima, nafikiria wao ndo wanataka kuzungumza labda, inshallah.
Okay, asante. Kuna Miguel Ntobi na Ima. Miguel bado yuko mbali. Kaka Ntobi, vipi, unataka kuongea chochote?
Hello.
Kaka Ntobi na yuko mbali. Ima, karibu.
Kwanza Mheshimiwa Lissu, heshima yako. Ima kutoka Siha Kilimanjaro hapa. Nimechelewa kuingia kwenye room, lakini nimepata elimu kidogo ambayo ya huyu mtu ambaye kila siku yeye unapozungumza Zanzibar yeye huwa anasema koloni la Tanganyika. Sasa nilikuwa na
Samahani Bwana Ima, labda ongeza sauti kidogo au ni mimi tu ndo sikii vizuri.
halo, hapo unanisikia?
Pandisha sauti kidogo kama unatumia earphone, hebu ondoa hiyo, hebu weka simu kawaida kaka, utakusikika vizuri.
Ni network iko chini kidogo.
Ah, okay, endelea.
Ya, nasema nimefurahi kumsikiliza Mtanganyika Tundu Lissu hapo kuhusu hoja yake ya ukoloni wa koloni letu jipya huko. Sasa ambacho nimekiona ambacho nimejifunza hapa ni kwanza ni kwamba kwa sasa Wazanzibari ni kama wamefurahi kwamba wao sasa wana mtu wao upande wa bara. Kwa hiyo swala la katiba mpya kwao wanaweza wasilione umuhimu, ila baada ya huyu kuondoka wanaweza wakadai hayo madai ya katiba mpya. Lakini je, huoni kwamba uwepo wa katiba mpya kwao, kwa maana chama ni kile kile, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, wakitoa hiyo nafasi kwa Zanzibar, wana uwezekano wakapoteza upande mmoja labda wa bara ambao wanaamini kwamba muungano wa CCM au muungano wa Zanzibar na muungano wa hizi nchi zetu mbili ndio nguzo yao kuu ya kuhakikisha wao wanabaki madarakani.
Bwana msimamizi, nasubiri nani amri yako bwana.
Endelea kaka. Endelea.
Uniambia mina nidhamu.
Uko huru kaka, endelea kaka. Wakati mwingine tunazungumza nyuma ya
Hello. All right, so we're going to 15105 Shannon Way.
Huyu Haji naye.
Swali ambalo
Samahani
ameuliza kaka ya,
kaka Tundu Lissu, nilikuwa nataka kumwambia shehe wangu Haji Jingo azime mic, ameshazima. Endelea kaka.
asante. Swali la kaka Ima ni swali zuri sana kwamba CCM wanawezaje kuruhusu hii, si itaweka msingi wa wao kuondoka madarakani? Na jibu ni ndio, hawawezi wakaruhusu, hawawezi wakaruhusu kabisa. Ukiangalia katiba yetu ya sasa ilijengwa katika nguzo kuu tatu, au wengine wanaweza wakasema nne. Katiba yetu imejengwa kwenye nguzo ya kwanza ya urais wa kifalme. Nafikiri sihitaji kuizungumza sana, nimeizungumzia sana hii. Nguzo kuu kabisa ya kwanza ni urais wa kifalme. Rais wetu ni rais kwa jina tu, lakini kimamlaka ana mamlaka ya aina ya wafalme waliokuwa wa Ulaya ya kabla ya mapinduzi ya karne ya 19, wafalme wa karne ya 18 na kurudi nyuma, waliokuwa na absolute powers. Ndio msingi wa kwanza wa katiba yetu ya sasa, na imekuwa hivyo tangu mwaka 62. Msingi wa pili wa katiba yetu ilikuwa mfumo wa chama kimoja, imeparaganyika. Nguzo ya tatu kuu, muungano huu wa serikali mbili, muungano ambao umeipa Tanganyika mamlaka ya kutawala mpaka Zanzibar. Sasa nguzo ya mfumo wa chama kimoja imeanguka. Muungano Muungano, hii structure ya muungano wa serikali mbili ni structure ambayo inaweza ikawa maintained kwa kuwa na chama kitakachotawala sehemu zote mbili wakati mmoja, sio vinginevyo. Ni aina ya muungano ambao unahitaji mtawala wa Tanganyika awe mtawala wa Zanzibar. Ukiwa na mtawala tofauti, hakuna muungano, hakuna, kwa sababu ni muungano ambao kwayo ulinyang'anya mamlaka ya Zanzibar. Unaweza ukaendelea kuwepo tu kwa wanaotawala Zanzibar kuwa kitu kimoja na wanaotawala Tanganyika. Tanganyika ndio inawaweka watawala wa Zanzibar. Wakikubali kuwe na utaratibu ambao watawala wa Zanzibar wanaweza wakaondolewa wakaja watawala wengine, unaondoa basis ya muungano, na ukiondoa basis ya muungano hakuna muungano. Kwa hiyo CCM haiwezi ikakubali mabadiliko ya katiba ya aina ya katiba ya Warioba kwa sababu inavunja basis ya uwepo wake. CCM ni chama pekee cha muungano katika Tanzania, cha muungano huu kwa structure yake, ni chama pekee cha muungano, ni TANU ya Tanganyika na ASP ya Zanzibar. Kwa hiyo ukibadilisha hiyo relationship, ukaiondoa ASP Zanzibar, tunarudi kwenye TANU ya kabla ya mwaka 77. Ndio maana katika vitu ambavyo CCM hawataki kabisa kwenye bunge maalum 2014 tulimaliziana kwenye ishu ya muundo wa muungano, tulimaliziana kwenye nani, kwenye ajenda ya kwanza tu, muundo wa muungano tulimaliziana hapo, kwa sababu CCM hawako tayari, na kwa sababu hawako tayari kuachia hiyo, hawawezi wakakubali tume huru, hawawezi wakakubali katiba mpya mpaka tuwalazimishe. Tuendelee.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Kabla ya kuendelea, naomba sasa hichi kijiti ni mkabidhi dada yangu Aika na dada Namorita. Ni kwamba dada Aika ana taarifa rasmi, nafikiri atatuwasilishia na kisha wataendelea na dada Namorita. Karibu dada Aika, tafadhali.
Thank you, Shuman. Hi everyone. Mheshimiwa Tundu Lissu, shikamoo.
Marahaba Daika, hujambo?
So Shuman, kabla hatu jambo, tumekumisi maeneo haya
Heri ya mwaka mpya.
na kwako pia. Niko napitia sera yetu.
Asante.
Asante. Okay, so nilikuwa nina tangazo dogo tu jamani, kwa watu ambao tuko hapa room. Kama ni wafuatiliaji, mmeona kuna post ambayo aliiweka Maria Sishai, lakini pia ameiweka Masoud Kipanya Instagram, ambayo inaongelea familia tano ambazo hawafahamu vijana wao wako wapi na wameondoka kutokea tarehe 26 mwezi wa 12 2021, na mmoja wao vijana alituma ujumbe kwa ndugu yake hawajajua wako wapi, wamepita mochari zote pamoja na vituo vya polisi, lakini polisi wamesema kwamba hawajawakamata na mochari hawajawaona. Kwa hiyo please, hawa ndugu wanatafuta Na hizi sauti zetu na kelele zetu, inawezekana kwamba tunasema kwamba masaa yale 72 ndio very crucial, lakini hata sasa naamini bado hatujachelewa. Kuna watu ambao tayari kwenye social media wamekuwa wanaripoti, wanarepost post ya Maria, lakini Instagram watu wamekuwa wanapost na kurepost post aliyoweka Masoud Kipanya. So please, kwa watu ambao tuko hapa ndani tusaidiane kupiga kelele ili hawa watu watano kama bado wako kwenye vituo vyetu waweze kuachiwa, au kama kuna chochote kimewapata watu familia zao ziweze kuwa na taarifa. Kwangu mimi ilikuwa ni hiyo tu, Shoman, asante. Nitaweka link kwa wale ambao hawafahamu naongelea taarifa gani. Shoman, karibu.
Asante sana Sister Aika. Nafikiria mwenyewe hapo Sister Namorita nafikiria ndio mwenye kijiti au amekimbia.
Sijakimbia brother Shoman. Habari zenu nyote kwa ujumla. Mheshimiwa Tundu Lissu, habari yako? Habari za kupotea, ulitukimbia ukala keki ya Krismas na mwaka mpya mwenyewe. Karibu tena ulingoni. Nipo lakini na poor connection kidogo, kwa hiyo mtanisikia hapo sasa.
Wewe ulinikaribisha eh, eh?
Hapo sasa mi nilikuwa natumikia taifa, kwa hiyo sikuwa na Christmas wala mwaka mpya.
Ah, sasa hapo usitake tuanze kukuhoji.
Kweli kabisa. Mnaweza mkanihoji, kuwa huru.
Ah, mimi nitaleta tamleta
Mi ni frontline worker bwana, kwa hiyo huku niliko ni lazima nifanye kazi bila ya kujali kama ni siku ya sikukuu au siku ya mapumziko.
tamleta tamleta.
Jamani, karibuni sana. Kaka Shoma, naendelea kidogo, alafu nitapokea kijiti.
Asante sana Sister Namorita. Nimeona amepanda kaka Mwaitenda, amepanda Mdudu, amepanda Mangi. Kaka Migo nilikuita kipindi naona ulipotea. Nafikiri si una hiyo changamoto na Ima tayari ameshatoa mchango wake. Martin tayari.
Nimerudi, nimerudi, nimerudi.
Haya, kwa hiyo unaweza ukaendelea, baadaye tamkaribisha kaka Mwaitenda. Karibu.
Asante sana. Unapokuwa kwenye room moja na Tundu Lissu, kichwa cha Tundu Lissu inawezekana kikawa kinabeba mawazo ya watu karibia milioni 30 au 40 ya Watanzania wote. Huyu mtu kichwa chake ni cha ajabu sana, anaelewa mambo mengi, na kila ukiwa katika chumba na yeye anakufundisha zaidi, anakufundisha mambo mengi zaidi. Lakini nguvu ya Zanzibar katika ajenda ya katiba mpya, mimi napenda muungano ambao kila nchi inakuwa na mamlaka yake, yaani nchi isitekwe na nchi nyingine, yani kama European Union. Kwamba kila nchi inakuwa na maamuzi yake, kwamba ikiona muungano haufai iondoke, ikiona muungano unafaa iendelee kubaki. Na ndicho hicho nachokiona kwa Wazanzibari, yaani Wazanzibari wakiamua kwamba tunafaidika na huu muungano wa serikali mbili, basi wabaki. Wakiona hawafaidiki na huu muungano wa serikali mbili, basi waondoke. Na kama sisi Watanganyika tunawahitaji, basi tunaweza tukawa tuna serikali tatu, yaani tukawa na serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Lakini katika dunia ya leo, nafikiri Wazanzibari wakipata mamlaka kamili wanaweza wakagalvanize maendeleo ya Tanganyika, kwamba Wazanzibari wana serikali yao na Watanganyika wana serikali yao na kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ule ushindani kwamba Zanzibari wanapepea zaidi ya Watanganyika utawafanya Watanganyika wapepee kuwafukuzia Wazanzibari. Mimi sioni kuna shida kabisa ya Wazanzibari kuwa na serikali kamili. Wazanzibari wakiwa na serikali kamili wakaukubali muungano, tukawa na serikali tatu, haina shida, kwa sababu The challenge will be on Watanganyika watataka kuonyesha kwamba wao ni wakubwa zaidi ya Wazanzibari, na Wazanzibari wataonyesha kwamba kwa udogo wetu tunaweza tukawapita Watanganyika. Lakini muungano uwepo, mimi si napenda muungano uwepo, lakini uwepo muungano ambao kila mtu ana mamlaka kamili. Yaani kama Zanzibari wanaweza wakaenda kupeleka timu yao ya taifa FIFA kama ilivyo Tanganyika, kama Wazanzibari wanaweza kupeleka representative UN kama ilivyo Tanganyika, that's a good thing. Na ninafikiri tusiachane, yani tuungane, lakini kwa maslahi ya kila taifa, kwa maslahi ya Tanganyika, kwa maslahi ya Zanzibari. Yaani Wazanzibari wawe na mamlaka kamili, Watanganyika wawe na mamlaka kamili, lakini kuwe kuna serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Hiyo serikali ikiizingua Tanganyika, Tanganyika wasepe. Hiyo serikali ikiizingua Wazanzibari, Wazanzibari wasepe. Tukiwa tuna mamlaka kamili, serikali ya Jamhuri ya Muungano itakuwa na adabu kwa serikali zote mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika. Hiki ndo kitatufanya sisi tuendelee zaidi, kwa sababu Zanzibari watahakikisha kwamba import hiyo poti yao ya Zanzibar inawafaidisha wao, na sisi poti yetu ya Dar es Salaam, ya Bagamoyo, ya Tanga, ya Lindi inatufaidisha sisi. Lakini nafikiri the only challenge we'll have in East Africa is Zanzibar, kwa sababu Zanzibar is regarded kuwa na watu wachache, lakini wakiamua to be a nation, Watanganyika inabidi tukaze mkanda. Kwa hiyo mi napenda tuwe na serikali ambazo zinajitegemea ya Tanganyika, tuwe na serikali ya Zanzibar, kwa sababu kwa mfano kama mimi sasa hivi serikali ya Tanganyika ni kama imekufa. Kwa hiyo tukiwa na serikali yetu ya Tanganyika, tukiwa na serikali ya Zanzibar ambayo ina mamlaka kamili, kwamba tunapokwenda, kwa mfano, mimi napenda sana mpira, naweza nikatumia mifano ya mpira. Tunapokwenda katika FIFA World Cup tunakutana na Zanzibar, eh? Determination yetu iwe kabisa kwamba this is a derby, Zanzibar versus Tanganyika. Unaona? Kwa mimi napenda nchi ambazo zina mamlaka makamili, lakini zinaheshimu muungano. Muungano ukidharau mamlaka kamili ya nchi hizi, basi nchi zile zina uwezo wa kujiondoa. Na wapenda Wazanzibari, nimeishi sana pale magorofa ya Michenzani na mzee wangu amejenga ile SOS kule, ile kituo ya watoto yatima kule SOS. Kwa hiyo nimekaa sana Zanzibar na waelewa Wazanzibari, lakini lazima Tanganyika irudi. Mimi napenda Tanganyika, yaani hatuwezi kuipoteza Tanganyika kwa sababu tu ya muungano ambao ni muungano unaweza kuwa realistic kwamba Tanganyika iwepo na Zanzibari iwepo. Yaani Mungu alipokuwa anagawa haya mataifa, Zanzibari ilipewa mamlaka na Tanganyika ikapewa mamlaka. Sasa Tanganyika inalaana kwa sababu imejiondoshea mamlaka kwa sababu tu ya kauli za watu. Tanganyika lazima irudi, na Tanganyika ikirudi, nawahakikishia maendeleo ya Tanganyika yatakuwa realistically. Sasa hivi tuna struggle kwa sababu tunalaana, yani tunalaana kwa sababu we are not agreeing kwamba Tanganyika is a nation that we have been given, God gave us Tanganyika. Tukipingana na Mungu tutaendelea kuwa maskini tu. It doesn't matter tunakopa kiasi gani, it doesn't matter tuna ushirika na watu gani, it doesn't matter. At least Wazanzibari wana rais wao. Sisi hata rais hatuna huku Tanganyika. Tuna rais wa Jamhuri ya Muungano, hatuna rais wa Tanganyika. Wazanzibari wana rais wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo mimi ninachokitaka tuwe na serikali ya muungano, lakini kila nchi iwe na sauti. Zanzibar mkiona mnazunguliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano, sepa. Tanganyika mkiona mnazunguliwa na serikali ya Muungano, sepa. Lakini tuwe tuna Na lazima tuchukuliane, na lazima katiba itulinde. Lakini hivi tunavyokwenda Zanzibar, na wahakikisha Zanzibari itakuwa juu ya Tanganyika. Watu wanasema oh, Zanzibar ina watu wachache sijui na nini, lakini tunavyoenda Zanzibar itakuja kutupita Watanganyika in terms of GDP, in terms of everything, kwa sababu wao wana at least they have their government. Siku tunavyokuja kuamua kwamba kuna serikali ya Zanzibar, kuna serikali ya Tanganyika, Wazanzibari watakuwa wameshapiga hatua kubwa sana. Lazima twende na muda, lazima we have to go with time. Times tell us kwamba every nation should be free. Zanzibar should be free, Tanganyika should be free, and the union itself should be respected. If the union disrespect the countries, the countries has to be free to remove themselves from the union. Kwa hiyo mimi ndo hicho nachokiona, lazima yani Tanganyika ili iendelee, lazima ijitambue kwamba yenyewe ni Tanganyika. Mpaka leo Tanganyika hatujitambui kwamba sisi ni Watanganyika, hatutakuja kuendelea. I'm telling you, kama Mungu ndo mnakubali katika vitabu vya Biblia ndo anagawa mikataba, anagawa mipaka. Mungu aligawa Tanganyika, Mungu akaigawa Zanzibar, akaigawa Kenya, akaigawa Burundi, akaigawa kila kitu. Lakini sisi tuliamua kwenda kinyume na Mungu, kuamua Tanganyika imezwe na muungano. Hatutakuja kuendelea. I'm telling you, this is a curse. This is the curse. Lazima Watanganyika tuamue kuidai Tanganyika yetu kwanza. Wazanzibari wanayo, yani Wazanzibari hawana haja ya kudai Zanzibar, wanayo. Sisi Watanganyika lazima tuidai Tanganyika. Taifa liliitwa na Mungu likaitwa Tanganyika. Tukiendelea kudharau, tukaendelea kulipuuza, hatuwezi kuwa na maendeleo ya aina yoyote hiyo. Miaka 60 mpaka leo tunajenga madarasa, tunajenga vyoo vya shimo, tunajenga sijui vitu gani, kwa sababu tu ndio aliyegawa mipaka. Asante.
Asante sana kaka Mwigulu kwa mchango wako.